Kwa mara nyingine tena nimekutana na Mwalimu Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Jina langu naitwa Niko, nami ni African Boy. Nipo hapa namuuliza kwamba mwalimu, nasikia kwamba ndege za Marekani zimekaangwa kule Aqaba Airport Jordan. Je, imewezekanaje?
Unauliza imewezekanaje?
Ye, ni je.
Kwa misumari ya Irani wewe unaijua?
Kwa sababu tunafahamu kwamba Marekani ana mifumo mizuri ya ulinzi, mifumo imara ya kiintelijensia, mpaka ndege zake zinakaangwa. Imewezekanaje?
Ya, kuna taarifa hiyo kuwa Aqaba Airport pale ndege za Marekani zimekaangwa. Sasa hizi ni wanaita Black Hawks, ni helicopter by the way. Ukiachilia ndege zingine, maana Muwaffaq Salti Air Base na yenyewe imepigwa. Lakini askari watatu wa Marekani tumeona juzi wamekufa, maana walikuwa wamelala. Ni ajabu sana, askari analala analala ndugu yako, wamelala kwenye nyumba kama za makontena hivi na basi kombora pale yakatua moja kwa moja. Na tukumbuke kama ulivyosema kuwa inawezekanaje wakati hawa Jordan wana mifumo ya ulinzi na hili nimekuwa nikiongea kwenye baadhi ya chambuzi zangu kuwa Marekani pamoja na Israeli waliiweka Jordan kama ni kinga ya kuikinga Israeli dhidi ya makombora ya Iran, yani vita vitakapoanza. Kwa hiyo pale wakaweka mifumo ya ulinzi ambayo ni kama THAAD na mifumo ya Patriots, mifumo bora kabisa ya Marekani. Lakini sasa kuna misumari pale ya nini ya Irani ambayo ni makombora haya. Na Iran amekuwa akitumia makombora ya Kheibar Shekan, amekuwa akitumia makombora ya Khorramshahr. Kuna lile kombora la Khorramshahr 4 ambalo likienda lina kama linakata kiuno hivi hewani hivi. Yani Waajemi sijui akili zao zikoje. Haya, kuna kombora lingine la Fatah 110. Haya ndo makombora ambayo amekuwa akiyatumia, lakini kombora lingine ni Sejjil ambalo Sejjil ndo linaaminika sasa limekaanga hizo nini Hizo helicopters na ndege zingine zimepigwa na vitu vya namna hiyo.
Hizo helicopter.
Kwa hiyo hii ni kwa sababu ya unajua tena ndugu yako Donald Trump kila siku akikaa ni kuongea, oh, tumekaanga jeshi la Irani, hawana kitu. Hata jana tu hapa ameongea, amesema tumemaliza kabisa uwezo wao wa kijeshi, lakini kambi zao zinaendelea kuteketea. Sasa uwezo uliomalizika ni wa namna gani? Ni kwa sababu kwa Marekani propaganda pia ni sehemu ya vita. Kwa hiyo hiyo iko hivyo. Kwa hiyo hiyo kama unavyosema Aqaba Airport, hizo Black Hawks kama mbili zimekaangwa. Lakini sio hapo tu, tunaona Muwaffaq Salti Air Base na kwenyewe, tumeona nchini Kuwait na kwenyewe kichapo kimeendelea, tumeona Bahrain kichapo kimeendelea, tumeona Qatar kichapo kimeendelea, Saudi Arabia na kwenyewe kichapo kimeendelea. Sasa swali, mbona haya mataifa ya Kiarabu hawajibu? The moment wakijibu, hapo ndo ujue hiyo Mashariki ya Kati itakuwa imeishia hapo.
Itakuwa imenuka.
Yes, na kitu kingine watu wasichokijua ni kuwa Israeli, okay, kuna watu nawasikia wanasema kuwa Irani haishambulii Israeli kwa sababu anaogopa Israeli ikiingia vitani. Lakini waelewe kitu kimoja kuwa kipindi ambacho makombora ya Irani yalikuwa anatua Israeli waliona muziki wake. Wale nini Wazayuni au IDF lile jeshi waliona muziki wake. Kona wao wamekaa pia vile vile na maana wengi wanamchora Israeli kama simba. Umeona simba, si unajua ni king of mfalme wa mwitu. Lakini pamoja na mfalme wake, na akipita katikati ya tembo huwa anapita kwa tahadhari, kwa heshima.
Kwa heshima.
Kwa hiyo hapo ndo maana kuna wekeana heshima kati ya. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni makombora ya Irani, lakini pamoja na drones za Irani. Makombora sasa hivi Irani ametengeneza, ameadvance uwezo wa jeshi la Irani au IRGC umekuwa mkubwa. Kwa maana ipi? Kwa maana kuwa wametengeneza makombora. Labda watu waelewe kitu kimoja. Mfumo wa ulinzi unachokifanya sawa. Kuna swala la rada huwa linatumika pale kwenye ule mfumo wa ulinzi. Kwa mfumo wa ulinzi unachokifanya, una detect kwanza hatari inayokuja. Detect hatari inayokuja, unaanza ku track ile hatari.
Una track alafu baadaye una analyze. Uki analyze una feed taarifa kwenye mfumo wa ulinzi. Mfumo wa ulinzi ndipo unajifiatua sasa kwenda mahali ambako kombora liliko, ndo unaenda unafanya nini, una intercept.
Unazuia.
Sasa kuna muda wa kudetect, kuanza kutrack, kuanalyze ili kombora linaenda kutuliwa wapi, alafu ndio ifiatue kwenda kuzuia nini, kuzuia lile kombora. Sasa Waajemi walichokifanya, kwa sababu mfumo wa ulinzi unatumia dakika 6 mpaka 8, wao wametengeneza kombora kwa spidi ya dakika 4. Kwa hiyo mpaka sasa maana cha kwanza ni ving'ora ndio vinaanza kulia, unajua hatari inakuja. Kwa watu mfano kama Israeli pale wana banka ambazo wanaingia. Kwa wakisikia ving'ora vinalia wanachoma ndani. Wakishaingia kwenye mabanka basi sasa wale wametengeneza kombora lenyewe liko lina dakika 4 mpaka lifike. Ni spidi ya hatari. Umeona mpaka lifike hapo. Kwa hiyo hiyo ndio inafanya sasa ile mifumo ya ulinzi inachanganyikiwa. Kingine Waajemi tabia yao mbaya. Tabia yao mbaya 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 mbaya.
Huo ubaya wake ukoje?
Kuna kipindi wakati wanaishambulia Dubai, wakatuma maputo bwana. Maputo haya kabisa ndani wameweka mwanga.
Ya harusini yale.
Yale ya harusini, lakini ndani yana mwanga. Itabidi tu intercept sasa, itabidi tu mifumo yako ya ulinzi uiruhusu ikapiga hayo maputo. Kwa sababu ukidharau unakuta sasa la kweli ndio linakuja. Sasa hii kama sio tabia mbaya ni nini?
Inaonekana vita ni mchezo wa hovyo sasa.
Mchezo wa hovyo sasa mtatuchezea nyinyi hawa watoto tu hawa. Kwa hiyo wacha tu. Na Dubai wenyewe hata Umoja wa Falme za Kiarabu hawajajibu kwa sababu the moment wakijibu hapo patabadilika kuwa ni uwanja wa vita badala ya kuwa ni biashara. Maana kama Dubai unajua ni mji wa kibiashara. Maana hiyo Umoja wa Falme za Kiarabu kuna mataifa kama 7 yako pale. Iko Dubai, iko Sharjah, iko Abu Dhabi, iko Fujairah na mengine ni mataifa gani? Matatu nimeyasahau.
Trump alivyokuwa anapiga kampeni zake alisema nikiingia madarakani huu upuuzi wa kupigana Ukraine na Russia kwisha. Lakini yeye ameingia ndo amekuwa ndo kilanja wa vita duniani. Na tunaifahamu kwamba Marekani huwa ni taifa ambalo liko smart sana kwenye kuweka malengo ya miaka inayokuja. Sasa je, kwenye hichi kinachoendelea, hii mipango ya kupigana vita ni ya Trump au ni ya serikali? Maana wanatuchanganya hawa. Tuwaaminije Marekani? Kwa sababu sasa tunaona wamekuwa ni watu wa hovyo na wao.
Marekani ni wale wale tu. Unaweza ukafikiria vita ni vya Trump lakini kumbe ni vya Marekani. Kwa sababu ilikuwa simple. Wa Marekani wanalalamika. Lakini kitu cha msingi mwambieni Trump hapana, usiende kupigana vita. Lakini juzi hapa Trump kaandika barua kuliomba bunge ingie tena vitani na Irani na wamempa ruhusa. Utasema vita ni vya Trump peke yake?
Na kuna kipindi nilisikia raia wa Marekani pamoja na baadhi ya viongozi wanamlaumu Trump kwamba ameingiza nchi kwenye vita na nchi inakwenda kuingia kwenye hasara. Wao kama nchi wanaichukua sheria gani kwa ajili ya kumzuia Trump au kuzuia vita, au wao wanaona hili jambo ni sawa au wameridhika nalo?
Utamzuiaje sasa rais, ndugu yangu?
Kuna maseneta pale ndoga wanamshauri rais labda.
Kwanza ukuelewe kitu kimoja, kuwa kuna chama cha Republican na kuna chama cha Democratic. Donald Trump ni Republican. Na wengi wa viongozi wa Republican wanamsupport Donald Trump kwa hiki kinachoendelea. Lakini wale wa Democratic wao kidogo ndo hawamsupport. Na ukiangalia kwa raia kama raia, hivi vita hawavitaki kwa sababu gharama za maisha nchini Marekani zimepanda sana. Lakini hiyo yote ni kwa ajili gani yani? Kwani tunapigana hivi vita ili iweje? Okay, Iran ni tishio kwa Marekani. Kwenye engo ipi? Kwenye upande gani? Ni kwa sababu Marekani anafuata skripti ya Israeli. Israeli ndio waliomuingiza Marekani kwenye nini? Kwenye vita.
Kwenye Vita.
Yes, na kulikuwa na kesi ya Epstein files ambazo nafikiri unaikumbuka ile kesi. Donald Trump naye inamkabili kwa sababu yuko kwenye zile files. Kwa hiyo wale wanakuwa yani, ili wakitaka kukunini wana compromise. Wewe ni kiongozi na bwana, tuna ushahidi wako hapa. Sasa fanya hivi na hivi, usipofanya tunaachilia nyaraka.
Wanaku blackmail.
Wana blackmail. Umeona? Kwa hiyo yule kiongozi anakuwa compromised. Nakumbuka kuna kiongozi mmoja alikuwa ni wa Singapore nafikiri, somebody Sukarno. Ile hivi tu hivi KGB na CIA wakataka sasa waanze kumtumia vibaya. Kwa hiyo akapata safari moja ya kwenda nje, sio ni Ufaransa ile. Wakatumia majasusi wa KGB.
Na jasusi mmoja akaenda kulala naye yule rais. Alafu huku mikanda inarekodiwa. Umeona? Baadaye sasa wakamwambia bwana, kuna moja mbili tatu aliporudi nchini kwake. Kuna moja mbili tatu. Na usipofuata hii tutaachilia mikanda yako. Unajua alichowaambia?
Sijui.
Akawaambia kuwa sasa naomba mnitolee kopi ya hiyo mikanda milioni 10 ili niwagawie wananchi wangu waone nilivyowawakilisha vyema ugenini. Kwa hiyo ikagonga mwamba kwao. Wakamshindwa. Donald Trump yuko kwenye files zile za Epstein files. Kwa amekuwa compromised. Ndio maana inabidi afuate chochote ambacho Israeli wanamwelekeza. Yes.
Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa ni kwamba Marekani mpaka hapo alipofikia anapigika.
Ndio, Marekani amepata hasara sana. Amepata hasara ila tu taarifa hizo huambiwi. Lakini hasara kama hasara, Marekani amekula kichapo cha maana. Na sasa hivi unaona kambi zake zinaendelea kuisha. Sio kambi tu, sasa hivi jamaa wameingia kwenye, maana hii operation kwa Iran wanaita operation jino kwa jino, jicho kwa jicho. Kwa hiyo wameingia sasa hivi, nilikuwa na fuatilia taarifa fulani inasema nchini Kuwait, sijui ni kitu gani wamepiga bwana. Lakini sio kambi, yani wamepiga miundo mbinu. Maana Marekani naye ashambulia madaraja kule. Hivyo wewe kweli na akili zako na yale mameli makubwa, umekuja na mindege mikubwa, umekuja na askari wengi, alafu umejitangaza kwenye vyombo vya habari, mimi ndio bingwa mwenyewe, mimi ndio master mwenyewe. Kweli wa Irani wamekufanya unaenda kuvamia madaraja. Yaani hebu imagine, madaraja, reli unaenda kuvamia, yamekukosea nini haya? Si wewe upigane na nini na malengo yaliyokupeleka. Kwa hiyo yani Donald Trump ameaibika.
Aisee, mimi nashukuru sana.
Asante sana.
E bana, hapa tulipofikia tunaamini kwamba Marekani anapigika. Mimi naitwa Nico, nami ni African Boy, nilikuwa na mwalimu Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu, na hii ni chaneli yetu pendwa ya Ukuu wa Mwafrika. Basi usiache kucomment, kulike na kusubscribe na kubonyeza ile alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati. Asante.